Bandari ya Mombasa ikiendelea kusifiwa kwa huduma zake bora. Huduma hizo zimethibitishwa na kuwasili kwa meli ya hivi punde ya Jolihoro inayomilikiwa na kampuni ya Messina Lines. Akizungumza na wanahabari katika makao makuu ya halmashauri ya bandari ya KPA katika eneo la Kipevu, mkurugenzi mkuu wa halmashauri hiyo Kapteni William Ruto alisema bandari hiyo imeanza kuvutia makampuni ambayo awali hayakuwa yakiwasilisha meli zao katika bandari ya Mombasa.
The ship is carrying more than 2,000 containers. And out of those containers, they will be doing 541 containers, which is about 1,000 TEUs for the port of Dar es Salaam. Other shipping lines also have also introduced new services. On Sunday, we receive a new maiden voyage for a vessel belonging to Emirates Shipping Line.
Ruto alisema hatua hiyo imechangiwa na kuboreshwa kwa huduma za bandari hiyo ikiwemo teknolojia, vifaa na kujitolea kwa wafanyikazi.
We are now facing serious congestion because of the Christmas season. We are receiving several imports. Within the next 12 days, we are expecting 25 vessels carrying containers. As Port of Mombasa, we have prepared ourselves, and our workers are well prepared. And I think what has also assisted the Port of Mombasa is the expansion that we did.
Naye meneja anayesimamia shughuli za safari na utendakazi wa kampuni ya Messina Lines, Massimiliano Riccardi, alipongeza jinsi meli ya kampuni hiyo ilipokelewa, akiahidi kuendelea kushirikiana na mamlaka ya bandari ya Mombasa.
We are accounting a lot on this terminal and this port because it's reducing the port stay and is improving the productivity.
Aliongeza kuwa bandari ya Mombasa imekuwa mfano mwema katika utendakazi wa shughuli za bandari katika ukanda huu.
So in comparison with other ports, we feel more at home and we feel more comfortable here in Mombasa. So we hope that all the service in East Africa will improve and the performances in the ports will improve everywhere, like in Mombasa.
Caro Christopher, Undugu TV.